Mwenye mji wake kaingia. Mtu akikwambia huyu ni msanii kutoka Tanzania, Afrika Mashariki, kwa kile Kiingereza anachokiimba unakataa. Hamna tofauti na kina Bobby Shmurda na kina Chris Brown, hamna tofauti. Nakwambia Kiingereza cha Harmonize, ukamweka Chris Brown hapa, ukamweka Lil Wayne, ukamweka hapa Puff Daddy, ukaweka Jay-Z, Beyonce, hamna tofauti, hamna tofauti. Halafu kuna mtu anakuja anaropoka ropoka nya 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 nya. Wasanii wengi wanalalamika ukiwashirikisha wasanii wa Marekani huwezi kufanya nao video. Na Asaki wa Tandale ndo aliyetukaririsha haya maneno.
We.
Alitukaririsha haya maneno. Anatuambia, oh, ukifanya video na wasanii wa Marekani kupata video ni issue. Mimi nimeteseka, hakuna alichokuwa anateseka. Alikuwa anawatisha tu watu waogope kuingia miguu kwa wasanii wa Marekani. Angalia Konde Boy, angalia Konde Boy.
Kwisha.
Yes, bwana, unaambiwa kwamba movie imetoka kutoka kwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy bwana. Ngoma bwana inaitwa I Made It. Ni ngoma ambayo wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu kweli kweli. Harmonize amemshirikisha Bobby Shmurda lakini pia Bien kutoka pale Kenya. Sasa leo nikaona nije hapa nizungumze na Mr Pimbi, mzee wa busara, mzee mwenye fakti zake, mzee wa mawe. Analipa ya kuzungumza baada ya hiyo video ama movie kutoka kwa Harmonize. Bwana, ni aje mzee?
Asa mambo ni safi tu.
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Mambo yanaenda, movie limetoka. Wenyewe wanaita movie la Cyborg na Rambo.
Au sio? Ni movie ya Cyborg?
Movie ya Cyborg au movie ya Rambo. Imetoka, iko hewani.
Bwana. Zungumza kidogo baada ya kupata notification ya hii video ama movie ya Cyborg Harmonize na Bobby Shmurda lakini pia Bien kutoka pale Kenya. Umegundua kitu gani kwenye hii video?
Harmonize amefanya kitu kikubwa sana. Lakini pia Harmonize amefanya kitu cha tofauti mno.
We.
Kiukweli sijawahi kuona mwanamuziki ambaye ameitendea haki video.
Ah, wanawe Pimbi.
I'm telling you, ameitendea video nyingi utakuta watu wanarukaruka tu. Hakuna kitu kinachoeleweka.
Okay.
Unajua kwenye video kitu kinachomata katika video kuna almost vitu vitatu mpaka vinne. Kitu cha kwanza ni themes, maudhui ulioyaimba katika audio yako ndio yapo katika video yako. Huyu mtu unakuta anaimba mapozi, humu ndani hamna mapozi. Umeimba vitu gani?
Sasa mapozi inaingiaje kwenye?
Natolea mfano. Mtu unako kaimba mapozi kwenye audio, kwenye video hakuna mapozi. Tunaona tu miguu iliyonyoka. Eh? Haya, sasa angalia. Themes nimekutajia ama maudhui ni kitu ambacho Harmonize amezingatia katika video yake. Na ndio maana unaona video ni ya inspiration. Ndio maana unaona anahimiza vijana, unaona wale wacheza basket, maisha magumu, anapambana mpaka anakuja kupata tuzo, anafanikiwa, anachukua tuzo. Ndio vitu ambavyo vinatakiwa. Ukiangalia maisha ya uswahilini ambayo watu walikuwa wanaishi maisha magumu, lakini mpaka mtu anakuja kupambana, anatoka kwenye maisha magumu, anakuja kufanikiwa, anakuja kupata maisha mazuri. Hiyo ndo maudhui ambayo Harmonize ameyaimba, tumeyaona katika video. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi sana huwa wanafeli katika video zao, locations. Wewe unaimba unafanya inspiration ama ni nyimbo ya huzuni, alafu tunaona upo kwenye makasino, upo kwenye maklabu. Hivi vitu haviingiliani. Ndio maana kuna mdau mmoja mimi aliniuliza, mimi nitegemea nitaona maklabu makubwa yale ya Marekani. Nikamwambia wewe, huu wimbo ni wa inspiration, kukuinspire wewe ambaye umekata tamaa ya maisha na mafanikio, ujue kabisa kwamba mafanikio yako yapo. Sasa unataka tukupeleke klabu. Kwa Harmonize amefanikiwa locations. Lakini ukiachana mbali na locations, mavazi, sisi tunaita costumes. Harmonize amefanikiwa kwenye costumes. Utakuta mtu anaimba umaskini, lakini wale video characters wamevaa maisha mazuri tu. Kwa ukiangalia wale characters wa Harmonize amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Umeelewa? Kitu cha mwisho ni quality. Hapo ndo unakuja unafunga mkanda. Hicho ndo kitu cha mwisho katika video ambavyo watu wengi sana wanafeli. Harmonize amehit the best quality. Amepata ile quality ya the best quality kabisa. Top quality ndio ipo katika I Made It. Lakini jambo la mwisho, Wasanii wengi wanalalamika, ukiwashirikisha wasanii wa Marekani huwezi kufanya nao video.
Hayo ndio malalamiko makubwa kweli kweli siku zote kwa wasanii hawa tunaowaona.
Na Asaki wa Tandale ndo aliyetukaririsha haya maneno.
We.
Alitukaririsha haya maneno, anatuambia oh, ukifanya video na wasanii wa Marekani kupata video ni issue. Mimi nimeteseka. Hakuna alichokuwa anateseka, alikuwa anawatisha tu watu waogope kuingia miguu kwa wasanii wa Marekani. Angalia Konde Boy
Huyu anapepea.
Huyu anapepea na Bobby Shmurda. Angalia Bobby Shmurda kila akikaa anajirekodi, anafanya challenge, anafanya hivi, yupo kwenye helicopter. Zile ni hela zile. Zile zote ni hela. Alafu kuna mtu anakaa anasema Harmonize anashuti video za harusi. Kweli?
Kwamba Harmonize muda mwingi anaachia ngoma nzuri, audio nzuri, lakini kwenye video Harmonize hawekezi pesa. Nadhani watu ambao muda mwingi wamekuwa wakiponda, nadhani kwenye hii video wameona sasa.
Wameona, lakini ukiachilia mbali swala la kuona katika hii video, Harmonize juzi tu mwaka jana amechukua tuzo ya best video East Africa.
Ya zile tuzo tatu zile.
Single Again imechukua best video. Sasa huyu aliyechukua best video kwenye Single Again inakuwaje anashutia na kamera za harusi ama video za harusi?
Video za harusi hizo.
Ni watu tu wametumwa kwa ajili ya kuchafua kazi ya Harmonize, lakini sasa I Made It inaenda kuwakalisha kimya. Nimechungulia masaa 2, Harmonize tayari ana kesi 58. Masaa 2. Wakati ndugu yetu kwenye masaa 2 alikuwa na K 16.
Ah, ndugu gani huyo sasa?
Asaki wa Tandale alikuwa na K 16 masaa 2. Kwa mpaka hapa msanii wenu tumempiga bao. Tunakuja. Anayekaa pale juu, aliyekaa pale juu ni Nandy.
Ah, Nandy yuko pale juu kwenye upepo pale.
Yuko juu kwenye upepo, mlima Kilimanjaro. Kabla hii video haijatoka, nilimpigia simu nikamwambia Nandy, hii wiki ndio wiki yako ya mwisho kukaa kwenye upepo mwanana na baridi na hewa nzuri. Mwenye mji wake kaingia, anatoa video. Nandy yeye mwenyewe akasema, mzee wa fakti, nakubali. Niko tayari kusubiria mwenyewe kamanda aje akae. Mimi niko tayari nikae namba 2. Sasa ndugu yenu amekalishwa na mtoto wa kike. Trending, mtoto wa kike kakaa zaidi ya wiki 2, msanii wenu Asaki wa Tandale. Sasa hivi Harmonize kaja na video lake ili movie la Rambo na Saibogi. Harmonize namba 1, Nandy namba 2, Asaki wa Tandale namba 3. Ndo namba inayomstahili.
Sawa sawa. Sawa, bwana, video kama hivi I Made It imetoka rasmi kabisa na inazidi kufanya vyema kwenye all digital platform. Nadhani umeona unyama wa Harmonize, Bobby Shmurda ama Bobby Shmurda kama wanavyosema wenzetu, lakini pia Bien kutoka pale Kenya. Nadhani kuna vitu ambavyo umenoti ama umegundua mle ndani. The way Harmonize alivyoimba Kiingereza, yani mayai, lakini pia rapa Bobby Shmurda mwenye ngeli yake mwenyewe ambaye kafanya ngoma na kina Nicki Minaj, lakini pia na marapa wengine kutoka Marekani na Bien kutoka pale Kenya. Umegundua nini kwenye uimbaji wa Kiingereza kwa Harmonize kwenye hii ngoma?
Kwanza katika vitu ambavyo tunatakiwa Watanzania kumpongeza Harmonize ni pamoja na kuweza kuimba Kiingereza, tena sio Kiingereza, American English. Yaani ukimsikiliza Harmonize, ukimsikiliza Bobby Shmurda, unaona wote hao wa Marekani. Anapokuja yule Bien ndo unaona huyu mtu kutoka East Africa huyu.
Unaona huyu ni Mkenya huyu.
Huyu ni Mkenya, huyu East Africa huyu. Lakini Harmonize anaimba ile slang American English. Kwa ukimsikia mtu anaponda English ya Harmonize, muulize maswali mara mbili mbili, umesikiliza vizuri English ya Harmonize? Ukisikia vizuri, kuna mtu nimemsikia anaponda ponda English ya Harmonize, tumuulize vizuri. Hivyo kuna watu wanaimba English mbovu kama wa Nigeria.
Wa Nigeria wana language mbovu?
Wa Nigeria English poor kabisa. Kwenye brother atakwambia brother. Sasa kuna Kiingereza hapo.
Wazee wa com.
Hey, com, come. Sasa mtu come anakuambia com. Sasa kuna English mbovu na pua kama hiyo. Lakini tunakaa nyimbo zao tunasherehekea. Tunasema Nigeria wanaimba Kiingereza. Akija mwenzetu Mtanzania mwenzetu mwenye jitihada zake akiimba American English, pure English, mnaanza kubabaika. Oh, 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 oh. Tulizeni, acheni mapepe jamani. Acheni mapepe yenu. Hakuna msanii anayeimba Kiingereza kinachovutia chenye American English slang kama Konde Boy. Hayupo.
Au sio? Kwa hiyo Harmonize anaimba ngeli ambayo imenyooka kabisa. Unaweza kusema ni mwanamuziki kutoka Marekani, mzao wa kule.
Nakwambia hivi, ukisikiliza vizuri ile video, kama hujaambiwa ni Harmonize, unakataa. Mtu akikwambia huyu ni msanii kutoka Tanzania, Afrika Mashariki, kwa kile Kiingereza anachokiimba unakataa. Hamna tofauti na kina Bobby Shmurda na kina Chris Brown, hamna tofauti. Nakwambia Kiingereza cha Harmonize, ukamweka Chris Brown hapa, ukamweka Lil Wayne, ukamweka hapa Puff Daddy, ukaweka Jay-Z, Beyonce, hamna tofauti. The same same tu. Kwa hiyo Harmonize yupo katika piki yake. Hawa watu wanaokuja kuongea ongea ni watu ambao wametumwa.
Hajui ngeli huyo.
Wametumwa kuhakikisha wampode Harmonize, wamshushe.
Unasikia bwana anajifanya naimba ngeli, si nini na nini.
We, mtu ka trend nchi ya Israeli alikozaliwa Yesu, alafu kuna mtu anakuja anaropoka ropoka nya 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 nya. Mtu ka trend nchi ya Israeli, Yesu alikozaliwa, akaishi, akafanya mambo yake, miujiza yote imefanyikia pale. Kuna nchi Marekani mwenyewe anaitegemea kama Israeli. Israeli ndo nchi ambayo raia wake wana akili. Konde Boy kaenda kutrend pale.
Trend pale.
Konde Boy kaenda kutrend Israeli. Chris Brown mwenyewe na ukubwa wake Israeli hatrend.
Ah, Breeze.
Na ukubwa wake baba, Israeli sio mchezo. Wale watu kwanza wana akili. Sasa Konde kaenda kutrend, kashika namba 2 Israeli. Wewe utasema nini?
Wewe utasema nini hao wanaozungumza na kukosoa kazi ambazo Harmonize anazifanya, au sio?
Wewe utasema nini sasa? Mtu kaenda kutrend Israeli. Achana na Israeli. Make mnaweza mkasema Israeli Konde Boy kabahatisha. Konde kaenda kutrend mpaka Ujerumani. Ujerumani alikozaliwa Adolf Hitler, katili la dunia la ulimwengu Adolf Hitler. Konde Boy kaenda kutrend kwa katili. Kuna makatili kama Wajerumani. Kaenda kutrend Konde Boy.
Mwamba kaingia hapa.
Mwamba kaingia. Haya, Konde Boy kaenda kutrend China. Usisikie ndugu yangu, nchi hizi za Asia, hasa hasa hawa China, Japani, Korea, sijui wa Filipino, achana nao, ni wabinafsi, ni wabinafsi wa kupindukia. Wanapenda vitu vyao, wanasikiliza vitu vyao, kama ni mziki ni wa kwao, kama ni movie ni za kwao, kila kitu cha kwao. Ila I Made It wameshindwa kuvumilia, uzalendo umewashinda, imeshika namba 2 trending China.
Sawa. Nadhani umeona mle ndani the way Bobby Shmurda alivyotilika mle ndani. Umegundua nini kwa Bobby Shmurda kwa ushirikiano huu ambao umeuonesha kwenye ngoma hii ya I Made It Harmonize?
Kwanza kabla ya yote, watu lazima wajue Bobby Shmurda ni mwanamuziki mkubwa. Ni worldwide artist. Umeelewa? Kukuthibitishia hilo, angalia views zake. Kuna juzi nimemwona chawa mmoja kaposti wiki kama hizi zilizopita, Bobby Shmurda views zake zikiwa ndogo. Kwa nini anachagua kitu cha kuposti? Mbona hatujamuona akiposti zile video zile milioni 900, 800, 700, milioni 900? Huyo Diamond hiyo milioni 200 ndo kwanza anaifukuzia. Huyo Bobby Shmurda milioni 900.
Views.
Milioni anakimbilia 1 billion kwenye wimbo mmoja. Mtu kaja hapa
Bobby Shmurda hajulikani huyo.
Hajulikani, wewe unajulikana? Haya baba, si Bobby Shmurda hajulikani. Wewe unajulikana? Je, wewe unayeongea huyo bosi wako huyo Asaki wa Tandale, tukimpima yeye na Bobby Shmurda nani mkubwa? Make ongea.
Sawa. Baada ya Harmonize kufanya collab na huyu Bobby Shmurda, nadhani uliona the way watu walivyomshambulia Harmonize kwamba ni vyema angefanya collab na Young Lunya wa hapa hapa Tanzania kuliko kwenda mbele kufanya na Bobby Shmurda ambaye yani ni mtu kama wa gangster hivi.
Huyu walioponda, unajua kabla kazi haijatoka watu wana uhuru wa kuongea, lakini mimi huwa napenda sana kutoa nafasi ama muda. Muda ndio unaongea kuliko kitu chochote. Mimi watu walivyokuwa wanalopoka niliacha muda uongee. Hii Made It ambayo watu wanaiponda na watu wamecriticize sana, ndio wimbo ambao umetrend katika nchi 15. Nchi 15. Katika nchi 15 zimegawanyika katika mabara manne. Kuna bara la Afrika, kuna bara la Amerika, kuna bara la Asia, kuna bara la Ulaya. Mtu ka trend katika mabara manne. Na sio mabara manne tu kiholela, katika zile strong country almost 5 ametrend.
Tunazungumzia Austria, Ujerumani, Katari. Konde kaenda kutrend mpaka Katari.
Kwisha.